Ikumbukwe kuwa macho ni kiungo muhimu cha mwili wa mwanadamu na kukosekana kwake mara nyingi huwa changamoto kubwa, jambo ambalo linafanya mtu kuishi kwa taabu na wakati mwingine kuwa tegemezi. Wengi wa wananchi wilayani hapa wanalazimika kuishi na tatizo hilo kwa miaka nenda rudi kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kipato duni kufikia huduma hiyo.
Tatizo langu ni kuugua kwa macho. Kwa hivyo kwanza nashukuru kwa kupata kituo hichi ili kuja kusogea karibu na sisi waliokuwa wanyonge kwamba hatuwezi kufika Mvumi. Kwa hivyo hichi kitu ninashukuru.
Babangu mimi kwangu mimi na muda mrefu. Walifanya kunisafisha mara ya kwanza, wale wanaotembea. Wakaja tena wakanisafisha huu watatu.
Imetupunguzia gharama nyingi, badala ya kwenda Mvumi watu wanakuwa wanasaidiwa hapa hapa karibu na wanaona.
Akizungumzia umuhimu wa huduma hiyo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Kasim Sonde anaeleza, huku daktari wa macho kutoka hospitali ya Mvumi Dodoma akieleza wanavyotoa huduma hiyo.
Usafiri kwa unakuta ni gharama zaidi, tukija huku ni nafuu, kwa sababu mtu anafanyiwa operation na anaondoka, kwa hiyo inakuwa ni nafuu. Na sasa hivi tuna utaratibu tunawafuatilia, atarudi tena hapa kuwafuatilia wagonjwa hao pamoja na watoto wa shule ambao wana shida ya macho.
Sababu ni huduma ambayo inawahudumia watu wengi sana. Yaani ukiondoa wilaya ya Kiteto, lakini wilaya za jirani leo wapo hapa. Kilindi wapo hapa. Kongwa na eneo la Belo ambayo ni Morogoro wako hapa. Chemba ambayo ni Kondoa Dodoma wako hapa. Simanjiro ambayo iko Manyara pia wengine wapo hapa kwa ajili ya hii huduma. Ni huduma muhimu sana kwenye wilaya yetu ya Kiteto.
Muuguzi wa kituo cha afya ACDK Kiteto kilichopo chini ya kanisa la Anglican Diocese ya Kiteto, Sara Kimberwa, hapa anaeleza.
Wagonjwa wenye mtoto wa jicho zaidi ya 500 tumeshawafanyia operesheni, ambao wenye mtindio wa maji kwenye macho yao wanaweza kuwa kwenye 200, ambao wamekuwa na ugonjwa wa vikope wanaweza kufikia 400, na wanaokuwa na vitu kwenye macho au tunaita foreign body wanaweza kufikia hata 600. Na pia tumeshatoa elimu ya afya kwa watu wasiopungua 700,000.
Ni huduma ya macho inayotolewa na kituo cha afya cha ADK hapa Kiteto, huduma ambao wananchi hawa walilazimika kutembea kwenda huko Dar es Salaam na Dodoma kufuata huduma hii, lakini kwa sasa huduma hii inapatikana hapa Kiteto. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.